Ndugu watendaji, tubadilike. Naombeni sana tubadilike. Kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa mno, kubwa sana. Tusipobadilika hatuwezi kufika. Lakini bahati nzuri sana, tusipobadilika tutaachana njiani. Kama mtu hawajibiki, tutaachana njiani. Na mimi niwatahadharishe ambao tuko ndani ya usimamizi wangu, hasa watendaji, tutaachana njiani. Hatutakubali tunapokwenda katika 2025. Tunataka tufike salama, yaliyoandikwa yote tuwe tumeyatimiza kama ambavyo imefanyika katika ilani iliyopita. Tumefanikiwa sana katika sera ya elimu bila malipo. Tumefanikiwa sana sana. Idadi ya watoto tangu mwaka 2016 imeanza hii kuingia kwenye kidato cha kwanza, kuingia kwenye shule za msingi kwa maana ya darasa la awali pamoja na darasa la kwanza, kila mwaka inaongezeka, haijawahi kupungua. Kila mwaka inaongezeka. Na haya ni mafanikio makubwa sana kwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Imeonyesha kwamba kulikuwa na watoto wengi ambao hawaendi shule kwa sababu ya vizingiti vile. Sasa mafanikio haya makubwa yamekuja na gharama zake. Kweli serikali inajitahidi, nyinyi waheshimiwa mliokuwepo kwenye baadhi iliyopita mmejitahidi. Serikali kuu inaleta, kwa mfano, katika bajeti ya mwaka huu 2021, halmashauri hii yako mwenyekiti, kwenye elimu bila malipo zitatumika shilingi bilioni 1 na milioni 500 katika elimu bila malipo. Lakini bado serikali imeendelea kujenga miundombinu. Hivi tunavyozungumza tunazo pesa za kujenga bweni Bukokwa, tulijenga mabweni pale Nyehunge, madarasa yamejengwa huku na huku, mmeona vyoo vinajengwa, lakini bado kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa. Nalisema hapa kwa sababu nataka tukahamasishe watu tufanye kazi za kuweka miundombinu yetu. Tafsiri ya elimu bila malipo tumeshaitoa sana. Tafsiri ya elimu bila malipo haina maana kwamba watu wasifanye kazi zile za kuboresha miundombinu katika mashule yao. Hiyo ndio tafsiri. Tafsiri ni kwamba watoto watakuja shuleni bila kuulizwa mchango. Lakini sisi wananchi tutajenga madarasa, tutajenga vyoo na mengineyo. Niwape takwimu kidogo hapa chache tu. Januari ikifika, shule zetu za msingi katika halmashauri ya Buchosa zitakuwa na watoto kwa ujumla 128,802 Januari. Madarasa tulionayo ni madarasa 767 ambayo tumeyajenga katika kipindi hiki. Tulikuwa nayo machache zaidi kabla ya hapa, lakini tumeendelea kujenga. Waheshimiwa mliokuwepo na wengine ambao hamkuwepo, mlikuwa wananchi, mmeshiriki kwa namna moja au nyingine. Katika kiwango chetu cha serikali kwamba tunataka darasa moja wakae watoto 45, tutahitaji madarasa 2862. Hapa tunayo 767. Tuna upungufu wa madarasa 2095. Ndio mnaweza mkaona kwamba kazi tulionayo mbele yetu ni kubwa. Kwenye choo kwa watoto 128,000 tunahitaji matundu 6133. Tulionayo ni matundu 1090. Hatuna matundu 5043. Na je, kweli hili kwenye kijiji, serikali ya kijiji imekaa, ODC imekaa ikaazimia, kweli wananchi hatuwezi kuyachimba ya matundu? Tuhamasishane tuyafanye haya. Kwa sekondari nizungumze kidogo. Hapa nazungumzia tu kidato cha kwanza, na chenyewe kimekuwa kinaongezeka kila mwaka tunavyokwenda. Kwa mwaka huu sikuja na takwimu za miaka ya nyuma, itoshe tu kusema kinaongezeka kila mwaka. Mwaka huu peke yake tunaingiza, huu unaokuja, tunaingiza kidato cha kwanza watoto 6911 kwenye shule zetu 21 zilizopo kwenye halmashauri yetu. Hawa watoto wanahitaji madawati na meza hizo 6911, tulizonazo ni 2876.
Hatuna 4035. Sekondari tunazo 21. Kwa mujibu wa viwango vya elimu, sekondari nzuri angalau basi inaruhusiwa kuanzia mkondo mmoja mpaka mikondo minane. Shule ndogo sana ni mkondo mmoja kwa darasa, kama ni form 1 mkondo mmoja wa form 1. Kama ni shule kubwa sana mikondo minane. Lakini sisi kwa average shule zetu zina mikondo zaidi ya minane zote kwa wastani. Nataka nitumie baraza hili lako mwenyekiti leo nitoe agizo kama mkuu wa serikali katika wilaya. Tumekuwa tukitekeleza sera ya shule ya sekondari kila kata kwa muda mrefu sana. Lakini bado tuna kata tatu katika halmashauri yako ndugu mwenyekiti hazina sekondari. Naomba kuelekeza mkurugenzi na baraza kwa ujumla, katika miezi 12 ijayo, Ruharanyonga, Buhama na Bugoro kuwe na shule za sekondari. Twendeni tukahamasishe. Sasa niwape picha moja hapa ndogo tu ya mwisho nimalizie. Mwaka huu 2020 tumeandikisha watoto, kwanza nianze kwa hawa tu form 1 hawa mwaka huu 6911. Kama tungetaka shule zetu ziwe za wastani wakati nzuri, watoto wanasoma vizuri mikondo mitatu mpaka minne, tulikuwa tunahitaji shule 39 kwenye halmashauri hii za sekondari. Halmashauri hii tunahitaji shule si chini ya 39 kwa sasa za sekondari, na tunazo 21. Tunazo 21 tu. Kwa hiyo kwa sasa tuna upungufu wa shule 18 za sekondari kwa watoto tulionao ili waweze kusoma vizuri. Ukichukua watoto tuliowaingiza darasa la kwanza mwaka huu ni watoto 15,073. Wakifika kuingia kidato cha kwanza mwaka 2027 tutahitaji shule zisizopungua 83. Ndio mnaweza mkaona tuna kazi kubwa sana. Mimi niombe tu ndugu viongozi, sisi ni wahamasishaji, ni wawakilishaji wa watu. Kazi yetu kubwa sana hiyo kuhamasisha maendeleo. Watoto wetu wanahangaika. Na nirudie tena mkurugenzi hapa kwa mara nyingine, shule zetu mpya zile zinazosajiliwa, hebu kimbizeni mbio mbio zisajiliwe na zianze. Pale Rusolero pale watoto wanavuka na vijito vile, tutapata maafa. Watoto wanatoka Sukuma kule kwenda Bukokwa, haifai, kilomita 8, 16 kwenda na kurudi, hakuna elimu tunayoipata. Hata kama usajili haujakamilika kwenye baadhi ya maeneo, watoto wale wa darasa la kwanza, darasa la awali mpaka darasa la pili waanze kusoma kama miundombinu ipo. Tutaendelea na mchakato wa usajili wakati watoto wanasoma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.